La Polisi mkoa wa Dodoma linamshikilia Eric Emmanuel Ndambo, umri wake ni miaka 29, mkazi wa Nzuguni A, kwa tuhuma za kumuua Evans Mtui, mkazi wa Makulu Oysterbay. Tukio hili lilitokea Disemba tarehe 16 majira ya saa 10 na dakika 45 jioni katika mtaa wa Majengo, ambapo marehemu alimshambulia kwa kitu chenye ncha kali kifuani upande wa kushoto. Mara baada ya tukio, jeshi la polisi lilifanya msako na kufanikiwa kumtia mbaroni mtuhumiwa. Uchunguzi unaendelea na mara utakapokamilika, mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kujibu mashtaka yake. Tukio la kuuawa kwa MC Pilipili tulilitolea taarifa. La msingi ni kwamba tunaendelea na uchunguzi wa tukio hilo. Si tukio hilo tu, na matukio mengine yote ya kihalifu kwa lengo la kuwafikia na kuwakamata watuhumiwa ili waweze kujibu tuhuma zinazowakabili. Lakini tukio hilo la Majengo ndio hilo nimeanza nalo katika taarifa hii kwamba ni kweli tukio hilo lilitokea tarehe 16 mwezi huu majira ya saa 10 na dakika 45 kama ambavyo taarifa yangu imesoma. Lakini mtuhumiwa ambaye alihusika na tukio lile amekamatwa na hatua mbalimbali za kisheria zinaendelea kuchukuliwa. Pia kulikuwa na tukio la ajali ambalo lilitokea kule Makulu, ambapo lori aina ya tipa alimaarufu kama Mende ilisababisha vifo vya bodaboda watano pale. Katika tukio lile uchunguzi uliendelea na hatimaye tulifanikiwa kumkamata dereva, naye hatua za kisheria zinaendelea kuchukuliwa. Vivyo hivyo na matukio mengine yote ya kihalifu. Pale yanapokuwa reported polisi, hatuyaachi tu yapite, lakini tunaendelea na uchunguzi na mwisho wa siku pale mtuhumiwa anapo. Aidha, kuelekea kipindi cha sikukuu za mwisho na mwanzo wa mwaka, jeshi la polisi limeimarisha ulinzi katika maeneo yote ya mkoa kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama. Maeneo ya ibada, kumbi za starehe na sehemu zenye mikusanyiko mikubwa zimewekewa uangalizi maalum ili kuhakikisha kwamba wananchi wanasherehekea kwa amani na utulivu. Wananchi wanatakiwa kuzingatia sheria, kanuni mbalimbali na kuepuka uendeshaji hatarishi wa vyombo vya moto, matumizi ya vilevi wakati wa kuendesha vyombo hivyo vya moto, na matumizi holela ya baruti na fataki bila vibali. Jeshi la Polisi halitasita kuchukua hatua kwa yeyote atakayevunja sheria. Pia nasisitiza kuacha kujichukulia sheria mikononi kwa pale wananchi baadhi yetu watakapojihusisha na vitendo vya kihalifu, na badala yake taarifa zifikishwe polisi kwa hatua mbalimbali za kisheria.